Rahim wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, basi tunawaomba msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado maudhui yetu ya leo, tunakusudia kumpongeza Mama Tulia au dada Tulia au Mheshimiwa Tulia, namna vile ambavyo amefanya ujasiri katika nafasi hii ya nchi za nje aliyoishika, na kwa kweli ameonesha ujasiri mkubwa, ameonesha ushujaa mkubwa, na anaonesha umahili wa mambo ya siasa, na anaonesha umahili ya nafasi yake. Anaonekana ni mwanamke ambaye aliyokuwa mahili, anayefaa na aliyoiletea Tanzania heshima kubwa. Tanzania imepata heshima kubwa kupitia na Mama Tulia, Mheshimiwa Tulia. Tanzania tumepata heshima kubwa kutokana na uwenyekiti wake aliopewa na namna alivyoishika ile nafasi na namna alivyofanya kazi katika kiti chake pale, pamoja na kwamba ameshika nafasi katika wakati mgumu, ameshika nafasi katika zama nzito, lakini ameonesha ushujaa mkubwa, ameonesha umahili mkubwa na ameonesha upevu wa kisiasa, pamoja na kwamba yeye mwenyewe ni mdogo na pengine umri, nakusudia umri ni mdogo, lakini vile vile pengine wale wageni wale waliokuwa ndani ya holi walipomwangalia huyu Mama Tulia basi au Mheshimiwa Tulia, wao walipomwangalia walimuona kwa sababu ametia vyombo alivyovitia ni vya kizungu, ametia vyombo vya kizungu. Kwa hivyo wengi wazungu na wale watu wa magharibi wao waliona kwamba huyu ni katika wale wale tu, ni katika wale wale tu. Hawakujua kwamba huyu sio katika wale wale, huyu ni mwingine, huyu ni Tulia ambaye ni tunasema ni spika wa bunge ya Tanzania, ni Tulia spika wa bunge ya Tanzania. Amejifunza mengi na amepea kisiasa. Kwa hivyo tunapongeza kwamba namna alivyoonyesha ushujaa, namna alivyoonyesha umahiri ya kuelewa mambo, namna alivyojieleza. Pengine walifikiri kuna watu inaonesha wakati anazungumza na wakati wanatoa maelekezo yao waliona kwamba ni yule yule, kumbe sio Tulia kama wale. Huyu ni Tulia ambaye ni Mtanzania, ni mtu aliyepea kisiasa, pamoja na kwamba umri wake mdogo, lakini ni mtu aliyopea kisiasa na alionyesha kwamba kwa kweli yuko mahiri kabisa kabisa katika mambo ya siasa. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu na tunamtakia yeye umri mrefu wenye kheri nyingi, na pia tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe taufiki, ampe hidaya ili mambo yake yaweze kuwa mazuri zaidi. Kwa kweli Mheshimiwa Tulia ameipa jina sana Tanzania, ameipandisha Tanzania, ameipandisha Afrika, amewapandisha wanawake wa Tanzania, amewapandisha wanawake wa Afrika, na wanawake wa Afrika wana mengi ya kujifunza kuhusiana na Mheshimiwa Tulia. Kwa hivyo makusudio ya Bilal Online TV tunayazungumza haya, lakini makusudio yetu pia ni kwamba kumpongeza, tunampongeza radio hii, television yetu hii inampongeza Bilal Online TV, inampongeza na kumtakia mafanikio makubwa na kumwombea dua ya hidaya, na vile vile ajue amekuwa mwalimu wa kuwafundisha wanawake Tanzania, amekuwa mwalimu wa kuwafundisha wanawake wa bara la Afrika, amekuwa mwalimu wa kuwafundisha ya wanawake wa kiulimwengu, wanawake wa kiulimwengu. Amekuwa ni mwalimu kwa kusema kweli, na kufuatana na hivyo tumefurahika naye. Na hatuna zawadi sisi Bilal Online TV ya kumpa, lakini tunamwombea kila la kheri na tunamwombea katika nafasi hiyo alionayo akae kwa ushindi mkubwa na aifanye kwa ufanisi mkubwa, na Afrika ipate maendeleo na ulimwengu upate kubadilika kufuatana na fikra yake. Kwa hivyo tunamalizia kusema Mama Mheshimiwa Tulia, tunakutakia kila la kheri na tunakuombea mafanikio, tunakuombea hidaya, Allah akupe hidaya na ile fikra yako namna unavyoipeleka basi iwe hivyo hivyo.
Walifikiri kwamba labda ni mtu wenye kutikisika tikisika, lakini kumbe walivyouvamia wakajua kwamba ni mbuyu ambao hautetereki kwa upepo wa kusini wala kaskazini. Kwa hivyo tunakuombea kwa Mungu uweze kuwa na umakini huo huo, uwe makini hivyo hivyo, na Allah akuzidishie hekima ambayo utaitumia Afrika ipate manufaa na ulimwengu upate manufaa kutoka kwako. Kwa haya tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.